Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, niko na moja ya wanafamilia ya Tale na anaweza akatuambia kitu gani kilitokea mpaka amepata na masaibu haya. Pole sana kwa matatizo.
Nishapoa sana, asante.
Unaweza kujitambulisha ni nani na taarifa za msiba zilikupata ukiwa wapi pia?
Naitwa Idi Taletale. Ratiba ya msiba kwa kuwa marehemu actually amekufa ni saa 7 usiku, sema kuna saa 6 kuna saa 7. Sisi hatukulitambua hilo kwa sababu na daktari ndio alitambua. Ila sisi tumetambua hilo baada ya asubuhi kwenda kumwangalia, tukajua tunaenda kumtembelea mgonjwa. Sawa, kumbe tayari alikuwa ashafariki. Kwa hiyo sisi tumepata taarifa asubuhi. Tunashukuru sana.
Labda kitu gani ambacho kilikuwa kinamsumbua marehemu kama hamtojali kutuambia pia?
Marehemu alikuwa anasumbuliwa katika mirija ya upumuaji, alikuwa na uvimbe. Sisi hatukulitambua hilo kwa sababu hatukufanya check up. Ila baadaye madokta, kwa napenda sana kuwashukuru madokta wa Muhimbili, wametusaidia sana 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 sana. Mwenyezi Mungu awajalie sana sana sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.